Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, twamshukuru Mwenyezi Mungu kuweza na sisi kutuafikia angalau tulitakwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tuweze kuja mahali kama hapa, lakini kwa dhurufu ambazo zilikuwa ziko, ikawa ni ahadi tulichukua, inshallah hata baada ya Ramadhani tutakuja tutembee, tuzungumze na wazee wetu, tuzungumze na mashehe zetu na mabarobaro wenzetu. Mada ambayo nimeipendekezesha leo tuizungumze katika huu muda mfupi ambao mutaniazima masikio yenu, nataka kuzungumzia kusengenya kulikohalalishwa kisheria. Kusengenya kulikohalalishwa kisheria. Kwa nini nichague maudhui haya? Kwa sababu wengi wetu twasengenya. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwakataza maswahaba kuhusu masala ya kusengenya, akawaambia iyyakum walghiba, na watahadharisheni nyinyi maswahaba na suala la kumsengenya mwenzako. Kisha Mtume akaingia akaisherehesha ni nini kusengenya. Akawaambia maswahaba, kusengenya ni dhikruka akhaka almuslimi bima yakrahu. Kusengenya ni kumtaja ndugu yako Muislamu kwa jambo lolote ambalo yeye afanya nini, alichukia. Kuna mmoja katika sahaba akamwambia, Rasulullah, waonaje ikiwa lile ninalomsema nalo analo kweli? Mtaani kwetu hapa kuna mwizi, nyote mwamjua mwizi. Mimi nitakapomwambia ndugu yangu jitahadhari na yule bwana anayepita pale, mwizi yule, ya Rasulullah, wasemaje? Twamsengenya huyu? Mtume amwambia, ikiwa analo unalomtaja nalo, huko ndiko kumsengenya, na ikiwa hana umemsingizia kabisa, wewe utakana ule mboko 80. Sasa masala yakawa mazito hapa. Ukija ukitizama utaona ni nyumba gani, ni Muislamu gani ambaye katika maisha yake hafanyi nini, hasengenyi. Kumtaja ndugu yako yoyote kwa jambo lolote ambalo walichukia ushamsengenya. Nani katika sisi yaokoka na jambo kama hilo? Bila shaka utaona ni jambo ambalo kwamba hawezi kuokoka nalo mtu, lakini yote ni kwamba hatujajua kwamba ziko baadhi ya sehemu ambazo kwamba Muislamu ameruhusika kusengenya, kwa sababu hakuna namna, kusemana ni lazima tusemane, na kuna baadhi ya mambo ambayo kwamba twasemana, lau ingelikuwa usawa ni kumtafuta yule mwenyewe, basi kungelikuwa kuna moto wawaka duniani. Lau leo mwalimu wangu hapa ajua kile ambacho mimi namzungumza, lau mimi najua kile ambacho yeye anizungumza, basi tungelikuwa hatuwezi tena kusalimiana. Kwa hiyo kuna dharura ya watu kukaa wakawa wamsema mtu fulani, lakini ikawa lazima hiyo ikubalike katika kisheria, na tutazieleza zile sehemu ambazo kwamba Mtu aweza kusengenya. Baada yake tutaje baadhi ya ahadith ambazo kwamba zimethubutu kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Haya ndio atakuwa maudhui yetu ya leo. Wanavyoni katika kuzifuatilia hadithi za Mtume wamekwenda kuona sehemu ambazo kwamba tumeruhusiwa kusengenya, wamepata sehemu sita. Wakatuambia hizi sehemu sita waweza kumsema ndugu yako Muislamu, na baadaye kama atakuja atasikia ulimsema akachukia, ni shauri yake, lakini hupati madhambi wewe kwa nani? Kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sehemu ya kwanza wanatuambia ni inda tadhallum, wakati wa mtu kwenda kudai madai ya dhulma aliyodhulumiwa. Hivi leo lao ingelikuwa hakuna kusengenya kabisa, usimtaje ndugu yako kwa analichukia, hebu angalia tungelikuwa katika dhiki ya hali gani. Sasa mimi bwana fulani ankuja niibia au amenidhulumu jambo fulani, mimi nataka kwenda kumshtakia babake, mimi nataka kwenda kushtakia mahakama, mimi nataka kumpeleka mahali ambapo naona mahali pale mimi nitaregeshewa alichonidhulumu. Lakini ufahamu ikiwa waenda kule, waenda kumtaja ndugu yako Muislamu kwa jambo ambalo atafanya nini? Atalichukia. Hata mwizi hapendi kusikia ameitwa mahali ya nani, ni mwizi, atachukia. Lakini maadamu wanavyoni wakwambia, maadamu ni madai ya dhulma ambayo kwamba wewe umedhulumiwa, usiogope kwenda kumsema mtu. Nenda kwa babake mzazi, mwambie mwanao bana amenidhulumu. Nenda kwa mahakama, iambie mahakama fulani ameniibia. Sasa atachukia hatochukia, mimi najaribu kutafuta haki yangu, na katika kutafuta haki ya mtu aweza akamsengenya yule ambaye kwamba amempokonya haki kama ile. Kwa hiyo hii ni sehemu namba moja. Sehemu namba mbili ni inda al-istifta, ni mtu anapotaka fatwa ya jambo. Yule amesoma, amenipita katika elimu, ajua mambo mingi katika elimu, na maswali yangu mimi nataka kumuuliza. Sasa wakati mwingine sisi twauliza maswali ya mambo ambayo kwamba ni matukio yamefanyika. Wataka kuuliza swali lakini ni tukio pengine limefanyika hapa sehemu ya mtaa wetu, au ni tukio baina yako na mkeo, au baina yako na mtoto wako. Wataka kujua Kiislamu kulingana na vile alivyofanya, wafanyaje? Waruhusika umwambie yule shekhe ambaye wamuuliza wataka fatwa kwake, bana Habib, nataka kuuliza, mke wangu mimi ameniambia kuanzia leo wewe ni kama babangu, au labda ni mke akushtaki wewe, mume wangu anaambia akiniona mimi huniona kama mamangu, sina tofauti mimi kwake yeye na mamake mzazi. Wasemaje shekhe, Kiislamu hapa tupite barabara gani? Mume wangu tena yule, twafaa kuwa pamoja au kuna hukumu yoyote ya kisheria? Alafu shekhe anakujibu. Wakati ule ulipokuwa uliza ile fatwa, ulimtaja mkeo hukumtaja? Au mke alimtaja mumewe hakumtaja? Lile jambo wewe ukija ukisikia limeulizwa msikitini, utafurahia ama utakasirika? Bila shaka utakasirika, lakini haja kusengenya. Yule yuwatafuta fatwa. Japokuwa ulamai katika sehemu hii ya istifta wamesema ni sehemu ambayo haina haja ya kutajwa mtu. Ikiwa lengo ni istifta, ukiuliza tu mume na mke wamegombana, mume amemwambia mke wake hivi na hivi na hivi, inaweza kuwa wewe, lakini hukujitaja kwamba wewe, ukasema mume na mke, wote walioko hapa wataelewa waulizia kuhusu watu fulani, kumbe ilikuwa ni wewe, na bila kutaja jina, na ukapata ile fatwa ya kisawa sawa. Lakini pia pamoja na kwamba usipotaja ni sawa, lakini wanakwambia na ukitaja huhesabiwi kama umefanya nini, umesengenya, hata ukataja. Sehemu namba tatu, ulamai watuambia ni wakati wa kutaka msaada juu ya kuondosha munkari fulani au maasiya fulani. Wakati wa kutafuta msaada, mimi nimeona maasiya yafanywa, mimi nimeuona munkari mahali fulani wafanywa, Na mimi nataka kwenda uondoshwe munkari kama ule. Na wakati mwingine hapa Waislamu watakanawe macho sana, si kila maovu ambayo yafanyika anayestahiki kuyakemea maovu yale mimi, ieleweke, wala anayestahiki kuyakemea maovu yale ni wewe. Kuna sehemu zina heshima yake. Ikiwa mbabangu anayefanya madhambi na wajua mimi mtoto wake hawezi kunisikiza, si kazi yako wewe, kamtafutie wazee wenzake katika familia, katika marafiki ambao ni rika la babako, ndiye ende wazungumze na babako. Watoto wa siku hizi tumekuwa hatuna adabu. Haiwezekana kweli wazazi wakosea, basi ankwenda ansomasoma kidogo na nini na nini, imekuwa wazazi awapeleka, utafikiri yeye ndio baba ndani ya nyumba. Sasa baba, mambo gani haya wafanya wewe? Hujui Kiislamu makosa ile. Nani aliyekuambia ni kazi yako hiyo? Kwa hiyo kuna watu katika kukosea kwao, katika kufanya munkar kwao, hubidi Muislamu atafute msaada, ikiwa si cheo chake kwenda kuukanusha nini, kuondosha munkar kama ule. Labda wakati mwingine ni barobaro mwenzangu, mabarobaro saa ingine lugha zetu hatuelewani sisi, tunaweza hata kutiana mangumi. Kwa hiyo waweza kumuona pale yule avuta bangi, afanya hivi afanya hivi, lakini usione labda ukienda wewe mtaelewana. Waweza ukenda mkajibizana maneno akakutukana na nini ukakosea. Kwa hiyo ukiangalia mimi nikenda pale, wacha nitafute msaada. Kwa hiyo bila shaka ukitafuta msaada utakwenda kwa yule unayeamini kwamba aweza kuondosha munkar kama ule. Bila shaka ukenda lazima ueleze namna ulivyo munkari ulivyo. Bana, mahali fulani watoto wetu bana wavuta bangi, mahali fulani watoto wetu kadhaa, mahali fulani kumeharibika namna kadhaa. Kisha wale walio na uwezo wanakwenda wanaliondosha jambo kama lile. Hii ni sehemu namba 3, mtu anapotaka msaada kwa ajili ya kuondosha munkar au kuondosha maasi yoyote yanapofanywa mahali, waruhusiwa kusengenya. Sehemu namba 4. Hii sehemu namba 4, hizi tatu zote tulizozitaja tumesema waruhusiwa, waruhusiwa. Sehemu namba 4 tunayoitaja hii ni wajibu, si ruhusa, ni lazima usengenye. Kinyume chake usiposengenya wapata madhambi. Usiposengenya mahali hapa wapata madhambi wewe. Ni sehemu gani ya 4? Ni mtu anapotakwa ushauri. Anapotakwa ushauri. Na hapa mlango wake ni mpana. Kutakwa ushauri kitu gani? Kuna mambo mengi. Mimi nataka kufanya biashara na mtu. Mimi humta sehemu hii labda ya Magongo, mimi ni mgeni, lakini nimekuja huku nina biashara zangu nitaka kufanya, na kuna bwana hapa katika hii mtaa atakashirikiana na nani? Na mimi. Mimi natafuta mtu ambaye ni mkazi wa hapa, ajua wale watu wa hapa. Kwa hiyo nimekuja nimekutaka ushauri bana, nataka kufanya biashara na mtu fulani, hebu nieleze mvipi, ni mtu mwaminifu, ni mtu ambaye hana makona makona? Sasa sehemu hii tunaoizungumza, waambiwa wewe ndugu yangu unaitwa kwa ushauri, ikiwa utazificha aibu ambazo zitaiathiri hii biashara ambayo jamaa amekushauri, basi wewe wapata madhambi mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sema ukweli wote kumuhusu yule bwana, lakini na wewe usitaje jambo ambalo kwamba halina mafungamano na kitu ulichoshauriwa. Ukiongeza jambo ambalo liko nje ya ile biashara, ushaharibu, ushasengenya wewe. Kwa hiyo nimekwambia nataka kufanya biashara na yeye, naambie ndugu yangu, achana naye yule. Nini? Yule ni tapeli. Si wa kwanza wewe. Wamekwenda ndugu zako bana, amewadhulumu watu kadhaa, pasha wadhulumu, na ndio tabia zake. Akimwona mtu ataka kufanya biashara, basi hujipeleka pale karibu, akajifanya mzuri na nini. Ukishashikana naye, atakumaliza. Kwa hiyo wanaambia jambo kweli ambalo hapa litafanya nini? Litaiathiri biashara. Lakini mimi nakushauri, nakwambia bana, nitakufanya biashara na mtu fulani. Achana naye yule. Ana nini? Haogi. Sasa kama haogi una shida gani na biashara yangu? Kuoga si ni usafi wake yeye mwenyewe.
Inaiathiri nini biashara yangu? Wewe ni kama wazungumza una chuki fulani, maana yake na baadhi ya watu katika kushauriwa, kumbe baina yake na ule mtu anakuwa wana jambo. Sasa amfikiria nitafanyaje hawa watu wawili wasifanye nini? Haoni sababu, basi ndio hurusha tu. Mtu mwenyewe mchafu ule hata haogi. Haina mafungamano baina ya biashara na kuoga kwake. Basi mlango upanue tena, kutakuwa ushauri katika mtu kuoa. Mwanamke wamtaka wewe wa sehemu hini, mmekuja kwako wewe unaishi sehemu hini, umeambiwa kama wamjua ni mwema taja mema yake, kama wamjua ni muovu, lakini uovu usitoke ndani ya malengo ya nini, ya ndoa. Hili liweko kabisa katika, ukitoka nje ushakwenda kule kubaya ambako sisi tutakukimbia huko kwa kusengenya. Kwa hiyo au umeshauriwa kuhusu kuoa, mwambie mwanamke yule bana usioe, ana nini yule, ajiuza mwili wake. Mwanamke yule usioe, ana nini yule, afanya biashara na wanaume, yule hakai kwa wanaume. Yeye akishapewa mahari nini, siku mbili siku tatu, fanya visa, akafanya nini, akaondoka kwenye nyumba. Mwanamke yule usioe. Kwa hiyo taja yale maovu ambayo kwamba wayaona mimi ninayetaka kuoa yaweza kuniathiri wakati nimemuoa mwanamke kama yule. Usitoke ukataja mambo mengine ambayo hayaathiri katika ndoa. Wako watu waweza kumwambia mimi namtaka yule mwanamke, hebu nielezee vipi hali yake. Mwanamke mwenyewe atembea kama dume. Sasa akitembea kama dume ana shida gani? Pengine mimi huko nilipokuambia namtaka, mimi nimependezwa na ule mwendo, ile kwamba yeye hutembea kama mwanamume pengine ndio kuliko nivutia mimi, kwa sababu kila mmoja ana ile namna ambapo akimuona mwanamke huvutikiwa na kitu fulani. Sasa wajuaje mimi vile nilivyomuona atembea kidume dume vile, sasa nikaona huyu ndio anifaa huyu. Ataja kwa sababu nini? Amtie ila ambazo hazina mafungamano na kile kitu ambacho mimi nafanya nini, namshauri. Hii ni namba 4. Sasa wewe mwenyewe katika namba 4 utaipanua tu. Wewe mwenyewe utaipanua kwa ushauri wa namna yoyote ambao umeshauriwa juu ya mtu kwamba watu wataka kufanya mafungamano ya pamoja, iwe ni biashara, iwe ni ndoa, iwe ni ujirani, iwe ni nini, zote hizo utataja yale mabaya ambayo kwamba yatamwathiri yule anayetaka kufanya kujumuika na mtu kama yule. Namba tano, mtu ambaye kwamba waweza kumsengenya. Mtu ambaye waweza kumsengenya namba 5 ni almujahiru bilmaasiya. Watu wafanya maasiya, watu wamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini wana haya katika kumkosea Mwenyezi Mungu. Ndio maana madhambi yetu hapa msikitini sisi, ukitaka kuyatafuta wewe ni mpaka wewe umetukusudia sana. Hata kama mtu yuamkosea Mola wake, basi amejificha huko mbali. Yule Qur'ani yakwambia la tajassasu. Hata katika masala ya maovu hakukuandikwa watu kazi hapa kwamba wao kazi yao ni kutembea wakitafuta aibu za nani? Za watu. Mtume asema utlub li akhika 70 udhra, mtafutie ndugu yako. Wewe umuona pahali na usha pale atakufanya nini? Kabla hujahukumu lile baya, Mtume akwambia mtafutie mazuri mangapi? 70. Yule bwana hajaoa, pale yuko na mwanamke pale kwenye nyumba za wageni, ile si ni guest ile, unaenda kufanya nini pale? Kabla hujafikiria lile ambalo wewe wataka kulifikiria, tafuta 70. Wewe hujui walipotoka huko walikuwa wakusudia nini. Wewe hukumu, hata labda hawako pamoja, labda yule mwanamke ana deni lake pale na ule mwanamume labda atakwenda kuandikwa kibarua, labda apake rangi. Sasa wanakuja wakutana pamoja kwenye mlango, wanaingia. Ya kutosha Muislamu.
Shika njia nda zako, yale mengine si yako wewe. Nini lengo? Uislamu hauna masala yanayofanywa na dini zingine. Twasikia dini zingine ukitaka kutubia wewe mpaka usimame pale juu ya kanisa, sasa uanze kueleza nini yale maovu. Bana, nimekuja natubia mimi nilifanya kadhaa, mimi nilifanya kadhaa. Waislamu hatuna. Nenda kamlilie nani? Kamlilie Mola wako. Ndio hata hamuoni katika ushahidi wa kwenda kutolea ushahidi wa mtu amezini, ziangalie zile hatua nne ambazo kwamba zimewekwa. Yaani ni kama Uislamu akwambia mutatafuta sana mtu ambaye yuwazini ili mwende umtolee ushahidi apigwe mboko. Mutatafuta sana, na yawezekana mkaishi hamutompata leo wala kesho. Mashahidi wanne. Mashahidi wangapi? Wanne. Sharti la kwanza, ili tuseme huyu mtu kweli amezini. Sisi hatutaki habari ya mtu mmoja, wawili, watatu. Tunataka mashahidi wanne. Haitoshi, hawa mashahidi wanne hawa wasiwe wameambiana. Yaani sio mimi natembea huko ninakotembea nimekwenda kuliona lile. Sasa umeinusha simu, Bakari, hebu njoo hii mitaa hapa, kuna mambo yafanyika. Maanake mimi peke yangu nikaenda kupeleka ushahidi, jamaa hawatofanya nini? Hawatopokea. Sasa umwita Bakari, ukamwita na Omari, ukamwita na nani, wakenda. Mkishatumia njia hii, ushahidi ushafanya nini? Umekufa. Ni mimi nimepita, nimeona. Wewe umeambiwa peleka ripoti, lakini atakayepelekewa ripoti yuandika ni mmoja tu huyo. Yuwasubiri watatu ambao na wao watapita kama ulivyopita wewe na shughuli zao, na wao ndio wakapeleka hiyo ripoti. Lini hiyo? Bila shaka tutasubiri sana. Na pia hao wanne wakenda wakipeleka ripoti na hawakuambiana bado, kila mmoja tutamuuliza, ehe, uliona nini? Mimi nilipopita pale mmeona wote wako uchi. Kama wako uchi kuna nini? Shida gani? Kwani mwanamume na mwanamke wako uchi kuna shida gani? Pengine kuna baridi, kuna joto, wamevua nguo angalau wapate baridi. Kwani huwezi kuhukumu hilo wewe? Mwingine naye asema, lakini mimi niliwaona wamekumbatiana sasa hivi wameshikana. Labda ule mmoja au mwanamshipa labda wakandana. Sisi tumesema tuwatafutie udhuru jamaa. Na ndio Uislamu uko namna hiyo. Kwa hiyo bado tutawauliza, ni sharti wote wanne Mtume asema wawe wameona mfano wa kichupa mti ule wa wanja ukiingia ndani ya kichupa chake. Nafikiri sote hapa tuelewa. Uone mti wa wanja umeingia ndani ya kichupa chake. Wote wanne watoe ushahidi wa namna hiyo. Bila shaka ukiangalia utaona mbona basi mambo mazito. Uislamu akwambia kwa sababu sisi hatuna masala ya kuaibishana. Hatutaki masala ya kufungua milango kwamba kila siku mtu akaa kidogo yule nzini yule, basi hata hao dini zingine zitakuwa sasa zungumzia zina za Waislamu tu. Ndio ikawa mambo lazima yawe mazito na hakuna masala ya kuchunguzana, na ukimchunguza mtu wewe na ushahidi usipotimia, nyinyi nyote mliotoa ushahidi na bala yake ni hiyo. Hata wakati wa khilafa ya Saidina Omar kuna watu walitandikwa mboko, na wallahi si kwamba warongo wale watu wameyaona mambo lakini sasa walikwenda wakaitana. Yule mmoja alipoona akaenda akaita wenzake, kisha hao wenzake pia walioitwa katika kuelezea, kuna mmoja sijui asema ameona uchi, mwingine asema waona sijui rukaruka. Kila mmoja alipoelezea ile njia, Saidina Omar akaambia ushahidi wenu hautoshi, na ikiwa ushahidi haukutosha nyinyi mwapigwa haddu alqadhfi, nyinyi mmemsingizia yule bwana. Watangaziwa nini Waislamu wengine? Musende kupeleka mashtaka, hatutaki mambo kama hayo sisi. Kwa hiyo kuna watu wamejificha katika kufanya maasi yao, wale ni maasi na wapata madhambi, lakini katika dini wana tofauti na mtu ambaye kwamba maasi yake huyafanya nini wazi wazi. Muislamu bana apiga mnazi wake kule, njia yake ni ino ino. Sote hapa tutamwangalia na matusi na kuwakosea watu heshima.
Mwingine naye antoka huko na mzungu wake, wamevaa vinguo vao vya kuvaa, wameshikana viuno, hupita hapa akipigana mabusu, kila mmoja afanya nini? Awatizama. Hawa tuonyesha nini? Kwa hiyo moja katika mambo ambayo kwamba wale jamaa wafaa tuwafanyie, wale hata mkiwasema kutwa hamupati madhambi. Akipita kwenye baraza, basi kile kikao ikiwa alikuwa mazungumzia story fulani, anzeni kumzungumza yeye. Ah, mwangalieni mlevi naye ashapita hapa anza kusumbua watu. Huyu jamaa atatubu lini? Basi mzungumzeni, msengenyeni mnavyotaka kumsengenya, maadamu maasia yake ameamua kuyatangaza wazi wazi mbele ya watu, mbele ya macho ya watu. Na Uislamu akwambia nawe pia ukimsengenya hakuna shida ya aina yoyote. Sehemu ya mwisho ni taarifu. Sehemu ya mwisho ni taarifu. Hii nayo ni ngumu kupatikaniwa. Sehemu ya sita ni ngumu sana, lakini katika kuangaliwa imeonekana iko ikatajwa, lau itatokea basi waweza kusengenya. Taarifu ni kumuelezea mtu, wataka mtu afahamike mbele ya watu. Umetafuta barabara zote, kumbakia barabara fulani, wewe waijua hii barabara, ukimwelezea kwa hii kila mmoja atamjua. Lakini ile barabara ukieleza, lau mwenyewe atasikia ataudhika. Ile njia iliyobakia sasa, lau wawaelezea watu kwamba huyu mtu unayemtafuta ni kadhaa kadhaa kadhaa, basi yule mwenyewe ataudhika. Maadamu Uislamu akwambia umetafuta njia zote watu wamjue, hawakuweza kumjua, kumebakia hiyo, basi sema. Hususan wanavyoona wasema, angalia kama hizi Mwenyezi Mungu huomba watu saa nyingine wakawa na upungufu, na wengine mviwete, na wengine mvipofu, hawakupenda. Wala hakuna kiwete anayependa tu kumuona kiwete njoo, mtakosana, kwa sababu hakupenda awe namna ile, na wewe kumwambia namna ile ni kumdharau na kumkosea adabu. Kwa hiyo wamkosea Mwenyezi Mungu, wamkosea na yule bwana. Sasa mimi ninakuja labda hapa msikitini, napewa amana. Kifika hapa bana, nimeambiwa hii amana nimfikishie Ustadh Muhammad. Jamaa hapa wanaambia bana, msikiti wetu Ustadh Muhammad wako 9. Ustadh Muhammad wako 9. Ni yupi unayependelea? Kwa hiyo nimeanza vizuri mimi, namtafuta mlengwa. Muhammad akanambia Muhammad Uthman. Muhammad Uthman. Katika wale 9 Muhammad Uthman wako 4. Kwa hiyo tushawatoa 5 sasa, tumbakia na Muhammad Uthman wangapi? 4. Kisha nimeambiwa mweupe. Mweupe. Haya, katika wale 4 Muhammad Uthman 4, watatu weupe. Watatu ni weupe. Nimeambiwa kisha ni mnene. Wote watatu wanene. Sasa kizaazaa chaanza hapa. Kila unalokuja nalo sasa, yule mnene, wote watatu wanene. Sasa huyu bwana njia zote zishamalizika, ambakia na jambo moja ambalo akilitaja hilo mtamaliza. Lakini sasa vipi? Tamwambia niseme bana, katika wale watatu yule mweupe yule mnene ambaye kiguru, yule ambaye ni kiguru, yule Muhammad ambaye ni kipofu, yule Muhammad ambaye ni kiziwi. Ni sifa ambayo nitaifurahia mimi? Sifurahii. Lakini baada ya hizi njia zote nilizotumia, jamani, mfanyeje? Kwa hiyo hii ni taarifu kwamba nataka kumuelezea mtu mpaka nimpate yule mtu vile vile, na njia ambayo kwamba nitapita ili afahamike kwamba ni huyu, ni mpaka nitaje baadhi ya aibu zake au upungufu wake ambao Mwenyezi Mungu amemuumba nao. Basi kwa pale utafanya nini? Utaruhusiwa kumtaja bwana kama yule kwa mapungufu kama yale. Hizi ni sehemu 6 ambazo tumependa leo tuje tuzizungumze, lakini itakuwa ni makosa tusipoangalia hadithi za Mtume hata kama ni moja au mbili, Tuone naye Mtume katika hizi hatua alipita vipi. Hadithi ya kwanza ambayo napenda kuitaja ni hadithi ya Hindu, hadithi ambayo iko katika Sahihi Bukhari. Bi Hindu alimwendea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, akamwambia, ya Rasulullah, mimi mmeposwa, mimi mmeposwa. Na mmeposwa na watu wangapi? Watatu. Japokuwa kwenye hadithi ile riwaya imetaja wawili, imemtaja Muawiya na Abul Jahmi, lakini kumalizia hadithi ndio imejulisha kwamba na kuna alikuwa watatu ambaye ilikuwa ni Zaidi. Hawa watu wameniposa mimi, nimekuja ya Rasulullah, nipe ushauri. Nafikiri tumeitaja hiyo. Kwa hiyo mtu ataka, mwanamke ataka kuolewa, Mtume hawa watu waishi nao wewe, hawa mabwana walioniposa, niambie katika wao mimi naolewa na nani? Kwa hiyo Mtume atufundisha kwamba lazima maadamu ametaka ushauri, mweleze matatizo ya wale mabwana. Aliye mzuri mwambie ni mzuri, aliye mbaya mwambie ni mbaya. Msikizeni Bwana Mtume. Bwana Mtume amwambia Hindu, amma Muawiya, ama huyu Muawiya huyu aliyekuposa huyu, fasaalukun, ni bakhili huyu bwana, hatoi. Sifa hizo baadhi ya sisi wanaume twajijua kule majumbani kwetu. Kiata muhogo mmoja, mke wangu bana, fanya fanya namna huu, unywe chai tupate na lunch hapo, na usiku mimi nikirejea kutoka kazini mpate hata kama vipande vitatu. Na Mwenyezi Mungu hakumnyima. Yaani hupangwa yale maisha wewe mpaka uka. Basi Mtume amwambia, kama unataka kuolewa na Muawiya mimi sikuzui, lakini si umetaka kumjua nani? Basi yeye yule ni bakhili, hatoi yule bwana. Manake kuna watu maisha yao wao wako duniani, mkono wao wa chini, aliyadu sufla, hawana aliyadu alulia. Na Mtume asema yadul ulya khairun min aliyadi asufla, mkono wa juu ndio mkono bora zaidi kuliko mkono wa chini. Mkono wa juu ni gani? Ni unaopeana. Mkono wa chini ni kila siku. Yeye kuna mtu kila siku hulia tu, yeye apewe apewe. Lini wewe ulitoa haikumbukwi. Hata kuna tukio moja la kufurahisha, jamaa wasema chombo kilizama baharini kule. Jamaa wasafiri, chombo kafanya nini? Kikazama. Sasa chombo kilipozama, jamaa wankwenda na maboti yale kwenda kuokoa zile nafsi zilizo hai. Basi wanaokoa wanaokoa, wakifika wakampata bwana mmoja katika hali ya mwisho tena. Basi kuna bwana ampatia mkono, amwambia nipe mkono. Yule bwana yuafa, lakini amwangalia tu, nipe mkono, na nguvu za kutoa mkono anazo. Nipe mkono, nipe. Yule bwana amezungumza mpaka amechoka. Basi mpaka baadaye tena hali yafikia ile mwisho mwisho, kuna kiboti kingine kikapita pale, ndio wamjua yule bwana wao. Akamwambia yule bwana, atakufa huyo, usimwambie nipe mkono. Tumwambie, jamwambie chukua mkono. Huyo maisha yake hajui nipe huyo. Yaani yeye ni bakhili, ile maneno nipe, hii story hana. Mimi chukua, ona chukua ndio mzuri. Kabila yule bwana anambia haya, chukua mkono. Yule bwana akatoa bana, akasaidiwa mpaka kwenye kufa kwake. Tukio la kuchekesha, watu wasema ndio mabakhili namna walivyo. Amma Muawiya fasaluk. Mtume amwambia wa amma Abul Jahmi, ama huyu Abul Jahmi huyu, fala yadhau al-asa an atiqihi. Huyu bwana naye shida yake fimbo kila time iko kwenye bega lake. Huu hutandika wanawake, hupiga wanawake huyu balaa balaa. Tena bi auhal asbab. Kuna wanaume nyumbani ati mtuzi ule umekosa chumvi, makofi yameanza, sijui kumefanyika kitu gani, kumefanyika kitu gani, watandika wanawake. Mwanamke si chombo cha kupigwa bwana. Wewe kama umeona huwezi tena kukaa naye, basi mregeshe kule ulikopewa kwa amani, imsakum bima'ruf au tasrihun biihsan, bas. Kisha Mtume akamshauri Bi Hindu, Akamwambia nenda kaolewe na nani? Na Zaid. Zaid hakutaja aibu yote Mtume. Amemtaja Muawiya, akamtaja Abul Jahmi, kisha akamwambia watatu, si umeniambia ni Zaid? Zaid simjui na jambo lolote la shida. Kwa hiyo kama ni ushauri wangu mimi Mtume, naenda uolewe na nani? Naenda uolewe na Zaid. Kwa hiyo Mtume akatoa ushauri na hakuficha aibu za wale mabwana ambao walikwenda kumposa Bi Hindu. Nimalize hadithi ya nyingine ya mwisho. Hadithi ni nyingi, lakini tukomee na hiyo. Bi Hindu, Hindu yule mwingine, Hindu huyu tunayemzungumzia hapa naye mwingine, huyu naye ameolewa, akwenda kumshtakia Mtume, ya Rasulullah, mume wangu Mungu amempa. Hii ni istiftaa sasa, istiftaa. Ile ya kwanza ilikuwa ni kutaka ushauri, mtu anataka kufanya tangamana na mtu. Hii ya pili ni istiftaa, wataka kujua fatwa kisheria, naweza fanya nini mimi? Mume wangu Mungu amempa, hakumnyima, lakini ni bakhili daraja ya mwisho, hanipi matumizi yanayonitosha mimi na wanangu nyumbani. Ya Rasulullah, nafanyaje? Mtume ashauriwa, na Mtume ikabidi awafundishe wanawake sasa. Na ndio saa ingine tukipata darasa za wanawake pia sisi huambia maneno haya, ukipata mume bakhili bana muibie. Si ndivyo Mtume alivyofundisha? Mtume akamwambia Hindu pale anapoweka senti wasipojua anajua benki yake mimi. Akamwambia sasa nakuruhusu, Uislamu umekuruhusu wewe, akikupatia kidogo akitoka, nenda kachukue kinachokutosha wewe na watoto wako. Lakini Mtume aliyemaliza bil ma'ruf, maana yake na wanawake wakitumwa aweza kwenda kuifilisi benki nzima. Mtume akamwambia bil ma'ruf, wewe mwenyewe wajua bajeti yako ya nyumba wewe na watoto ni shilingi ngapi, sio? Ukiona ni 500 usizidishe 500, yankupa 100, kaongeze 400 juu ya 100, fanyeni matumizi yenu. Saa ingine waweza kuuliza, ankuja akagundua sasa kama mimi natoa 500 kidogo kidogo, ambadilisha ile sehemu. Hakuna shida. Kesho ukiamka ama hakuacha ankupa tena 100, uza viatu vyake. Yana? Kwa hiyo angalia kwa nini Uislamu tufikishwe pahali pa shida kama hapa, kwamba mpaka umruhusu mwanamke awe tena amwibia mume wake, watu wawili walioaminiana, watu wawili waliopendana, watu wawili wanaoishi kwa pamoja. Nini? Kwa sababu ya ubakhili ambao tuko nao, mpaka umebidi Uislamu wamwambia mwanamke nenda akachukue kwa kiasi kinachofanya nini, kinacho kutosha. Kwa hiyo hizi ni hadithi mbili na hizi sehemu sita ambazo kwamba tumependa leo tuje tuzungumze na wazee wetu na ndugu zetu na mashehe zetu na mabarobaro wenzetu. Ikiwa tuliwazungumza ni mazuri, ni taufiki tokayo kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na ikiwa kuna taksiri zozote basi zatoka kwetu na tuomba msamaha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.